Kuchinja na kuharibu.
Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, ili wawe na uzima.
Yesu anasema nalikuja, lakini injili ya Makenzie inasema lazima ukuu, na Yesu anasema nalikuja ili watu wawe.
Ukufe kwanza, Wawe na uzima.
Tunaona hizo ni injili mbili tofauti. Injili ngapi?
Mbili tofauti.
Ya Yesu ni unapata uzima, ya Makenzie unakufa kwa.
Unakufa kwanza.
Umeona hiyo? Tena Yesu atakapokuja, atakapofanya nini?
Atakapokuja,
Atakapokuja lazima afufue watu kwanza, ndio wamlaki wapi?
Hewani.
Wathesalonike wa kwanza ina yake ya 16. Hii maandiko mko na Biblia na hamjuangi na hamuelewi. Kama wangekuwa wanaelewa wangeenda huko huko Shakahola, Hawangeelewa.
Hakuna.
Soma andiko.
Kwa sababu Bwana mwenyewe,
Sikiliza Mungu vile anasema. Yesu anasema hivi, kwa sababu yeye mwenyewe
Mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu,
atashuka kutoka mbinguni na atakuja na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, na hao waliokufa katika Kristo, katika Kristo watafufuliwa kwanza, watafufuliwa kwanza,
na hao waliokufa teremka, ati na wanafufuliwa kwenda kumuona.
Kumlaki.
Kwa hivyo Yesu anataka twende kwake tukiwa lakini Makenzie anasema twende tukiwa kwa sanduku.
Tukiwa hai, Kwa sanduku.
Injili mbili tofauti.
Tofauti.
Injili ngapi?
Mbili tofauti.
Lazima watu wajue kutofauti.
Kutofautisha.
Na Kenya hii watu wasipochunga mtasikia tena Shakahola ingine tofauti. Na unajua hizo Shakahola zilianza si ndio?
Kitambo, Naam.
Na watu hawana habari, si ndio?
Hawana habari, Kabisa.
Si tulianza na Pastor Pius Muiru, si ndio?
Kabisa.
Kuna nuru giza, kipindi yake kanawiri sana, si ndio?
Kuna nuru gizani, Kabisa.
Akawadanganya wewe,
Akadanganya wengi.
Baadaye akasema nimeonyeshwa na Bwana ninafaa kuwa rais wa hii Alikuwa hata namba 2, Kwani huyo Mungu wake alikuwa anamdanganya?
wa nchi. Hata namba 4 hakuona. Kabisa.
Nisaidie 18 aya yake ya 10 22 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sikiliza, ile andiko linampiga Pius Muiru nje, linamtoa nje. Hafai kuwa nabii huyu. Na kama ni nabii atakuwa nabii wa uongo.
Wa uongo.
Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi, atakaponena nabii kwa jina la Bwana,
Mungu anasema atakaponena nabii kwa jina la Bwana, kisha jambo lile lisifuate, wala jambo ambalo huyo nabii amesema lisitimie.
lisifuate jambo lile, wala kutimia, Hilo ndilo neno asilolinena Bwana.
Huyo sio nabii wa nani?
Wa Mungu.
Na Muiru alisema aje?
Atakuwa rais.
Alikuwa?
Hakukuwa.
Kwa hivyo huyo sio nabii wa nani?
Wa Mungu.
Biblia inawatoa tu hivyo kirahisi, inawafunua, si ndio?
Inawafunua, Kabisa.
Kirahisi hivyo. Wale wanaosoma Biblia hii kwa kuelewa hawawezi wakapotea, na wanajua mahali tumetoka na mahali tuko na mahali tunaelekea.
Tunaelekea.
Hiyo Biblia ndio ramani hiyo. Kwa hiyo Pastor Pius Muiru sio nabii wa Mungu, kwa mujibu wa hilo andiko.
Sio nabii wa Mungu
Ukiendelea kumfuata mfuata ati your own Baadaye huyo sasa alikuja vile alisema atakuwa rais, ikaishia hapo mpaka wale waisikikangi tena Alipotea kwa KBC mpaka leo.
Waone riski. kabisa.
Tukakaa kidogo, Kanyari ndio huyo akatokea, si ndio?
Akatokea, Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Akasema hii ni nabii wa nani?
Nabii wa Mungu, Kabisa.
Si ndio? Na alidanganya wengi na alikuwa na wafuasi wengi Na ni hapa Kenya tu.
Wengi sana.
Hapa wapi?
Hapa Kenya tu.
Watu wakamwamini, Tuma 310 na uweke maji kwa glasi na uweke chumvi kidogo, si ndio?
Wakamwamini. Chumvi kidogo, Na usibishane bishana mimi.
Na usibishane bishana na mimi.
Na mimi.
Nani wa kwanza kumuelewa?
Serikali.
Wakristo walikuwa wapi?
Walikuwa wamelala.
Na wao ndio wenye Biblia.
Wenye Biblia.
Si Biblia imetabiri manabii wa uongo lakini hawana habari.
kabisa,
Hao manabii wanakuja, Wamelala kama kondoo.
Wanakuja aje?
Mungu anasema aje kuhusiana na hao manabii wa uongo? Sasa ameshasema katika maandiko Lazima uelewe.
kabisa.
Usifikirie ya kwamba wewe utangoja Mungu ashuke chini akwambie hivi na hivi na hivi. Ameandika katika maandiko ya si ndio?
Maandiko yake, Kabisa.
Wa kwanza waliovutiwa Kanyari ni nani?
Ni serikali.
Wa pili Kanyari Muislamu ndio alijua, si ndio?
Jicho pevu. Kabisa.
Wakristo walikuwa wamelala kidogo kidogo, wengineo wakaendelea kuongezeka mpaka leo, mpaka tukafika wakati wa Shakahola.
Na Shakahola.
Yaani Kenya tuko advanced katika ukora wa imani, tuko advanced kila siku. Yaani after few years kunatokea si ndio?
ajabu, Kabisa.
Kutokea 2001 tumepata waliojitokeza Muiru, Kanyari na Makenzie na Wanjiru, na bado tunangojea wengine.
Wanjiru Kuna mwingine Kioko,
Kuna mwingine tunawangojea
wa Fimbo.
Mungu atusaidie sana. Watu wanafaa kuamka katika usingizi wa kiroho waweze kuelewa tuko wapi, na lazima tuweke Biblia tukitaka kuokoa maisha yetu na kuelewa mambo ya imani.
Turuhusu Biblia tuongoze. Warumi 14 aya yake ni ya 4, 15:4, kitabu cha Warumi. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi, Kitabu kile cha Warumi,
Na kama huna Biblia, anza kununua Biblia, fundisha watoto wako. Kenye kimefanya watoto wale wanaharibika, hawana adabu, kwa sababu wazazi hawana muda wa kuwafundisha neno la Mungu.
Neno la Mungu,
Hawana muda wa kuwafundisha neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Watoto wa leo wanafundishwa na TV na majirani. Tangojea atoe matunda mazuri?
Hakuna,
Hawezi, maana wamelala.
Wamelala.
Soma andiko, soma.
Inasema hivi, Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Kwa kuwa yote yaliyo, si ndio?
yaliyotangulia kuandikwa
Sio Biblia ilitangulia kuandikwa Kuna kitabu ambayo kina shida hiyo Biblia?
kabisa, Hakuna.
Kuna kitabu ya sayansi iliyotangulia kuandikwa mbele ya Biblia?
Hakuna.
Si hata wanasayansi wanatoa vitu zingine ndani ya Biblia?
Ya Biblia.
Yaani leo ukitaka kuelewa shetani aliumbwa aje, hauwezi ukasomeshwa shule, hawaelewi.
Hawaelewi.
Lakini Biblia itakueleza vizuri aliumbwa Na tena ukitaka kuelewa mwanadamu aliumbwa aje, ni Biblia peke yake.
Aliumbwa aje. Peke yake.
Kwa hivyo hiyo ndio kitabu ambacho kilitangulia kuandikwa.
Kuandikwa.
Sasa Mungu anasema yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa,
Yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Kubali ufundishwe na Biblia. Yaliandikwa ili, Ukikataa mtaendelea kulia na mwishowe ni moto wa jehanamu, Maana hamkufundishwa na neno la Mungu.
Ili kutufundisha sisi. Wa jehanamu. Neno la Mungu, Neno la Mungu.
Neno gani? Neno la Mungu lazima tuipee first priority.
Priority.
Hiyo Biblia hiyo, kama huna inunue, iweke juu ya meza. Ukiamka asubuhi, waambie watoto, soma hapa. Mungu anataka hivi, si ndio?
Kabisa.
Lakini leo watoto wetu wanaangalia nini?
Na TV
Wanaangalia soap opera na wazazi wanacheka na amemvunja roho hiyo vipindi zao za soap opera, si ndio?
na afro Kabisa.
Wanaangalia mapenzi na wameoana, tutakusaidia Mungu. Naangalia mapenzi mbele ya watoto, Vitu za ujinga tu ndio leo wazazi wanapea, Naangalia Churchill Show, si ndio?
Ya watoto. Wanapenda. Kabisa.
Na Papa Shirandula anabeba na redio, yaani unaona mtu anabeba, hujai ona mwenye mai beba watoto wana hey. Na tangu hizo vitu zikuje zikuwe introduced katika watu na wazazi wakapata pesa ya kununua TV, watoto walianza kuharibika mpaka wa leo. Wakati TV hazikukuwa kwenu, kwenu kulikuwa na TV?
Hakuna. Nisikuwa na TV.
Wewe, wakati ulipozaliwa TV hakuna kwenu, si hao watoto walikuwa na adabu Watoto wa 2000 na kurudi huko nyuma walikuwa na adabu, Lakini kuanzia 2000 kukuja mpaka kizazi cha lala salama ni mtihani, msiba, ni msiba, Wako na lot of information kuliko wale waliozaliwa 1980.
kabisa. Adabu. Ni msiba.
Wako na information mingi, katoto kadogo lakini kajanja, Na nyimbo zenyewe pia zinawafundisha Sipangwingwi.
Sipangwingwi. Ujanja.
Ati mimi sipangwingwi, Na unaona mtoto anaimba akiwa mdogo, na anaimba mbele ya mzazi, mzazi anacheka.
Sipangwingwi. Akiwa mdogo,
Umejijulijua wapi? Anafurahi, ajui anamchimbia kaburi, Akikuwa mkubwa utaweza kumpanga?
Anamchimbia kaburi. Hawezi mpanga.
Si ulimfundisha mapema si ndio?
kabisa, Naam.
Mungu atusaidie sana kipindi cha mwisho, ili tuweze kuokoa jamii yetu na maisha ya kiroho. Tutangulize Biblia kwanza. Nini?
Biblia kwanza.
Isaya 34 yake ya 16. 34:16.
Inasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana,
Mungu anasema tutafute katika tutafuteni katika kitabu cha Bwana, si ndio?
kitabu cha Bwana, kitabu cha Bwana, Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Tunafaa kutafuta kila jambo katika kitabu.
Kitabu cha Bwana.
Teremka.
Mkasome.
Ati nini?
Mkasome.
Jiulize, unasomanga saa ngapi?
Ni simu.
Unasomanga saa ngapi? Si Mungu anasema tutafute tufanye nini?
Tukasome.
Wewe naendesha boda 24/7. Ausomi neno la Mungu?
Ausome neno la Mungu.
Utakosa kwenda Shakahola.
Lazima uende.
Utakosa kudanganywa.
Lazima udanganywe.
Maana usomi.
Hausomi.
Mungu anasema soma.
Soma.
Teremka.
Hapana katika hawa wote atakayekosa kuwapo.
Na Mungu anakuishua, anakuambia hakuna jambo utakalo tafuta ambalo halitakosekana, ambalo litapatikana Teremka.
Pale. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Teremka.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru
Maana ni Mungu ameamuru.
na roho yake imewakusanya.
Maana hiyo Biblia, Roho wa Mungu amewakusanya kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Amewakusanya mpaka Ufunuo.
Roho wa Mungu imewakusanya.
Imewakusanya.
Imefanyaje?
Imewakusanya.
Maana mtu wa kwanza kuandika hiyo Biblia alikuwa anaitwa Moses. Moses, kuna watu wengine hapo ukiwauliza nani aliandika Biblia, wanakwambia wazungu.
Wanakuambia wazungu, lakini tukisoma ndani ya Biblia tunaona ni nani?
Ni Musa.